Anaishi maisha ambayo hayana mabadiliko. Kila siku uko hivyo hivyo, uko hivyo hivyo. Sema sasa watu wanalizika kwa sababu akiona kimoja kinaenda anajua ndo nimemaliza. Kumbe sio hivyo. Mungu alimpa mtu vitu vingi, sio kimoja. Ukitaka kujua angalia kwenye uumbaji, alisemaje? Akatawale vitu tu vya, akatawale bustani ya Edeni. Maandiko yanasema akatawale vilivyoko vyote duniani, mpaka vya majini, kwenye bahari na kwenye nini na vilivyomo vya huko huko huko. Akataja mavitu mengi ambayo hata majina mengine hatuyajui. Lakini unajikuta labda ndio kwanza wewe una tu vitu tuwitu ndio unaona kama ndio afadhali afadhali, unalizika. Watu wana hali ya kulizika. Unaweza kukuta labda umefanikiwa, umetawala labda 500,000, labda milioni 2, lakini kikamilifu tukikuangalia huna afya. Ni upumbavu. Mungu aliposema ukatawale, maana kaishi pia, ukawe na nguvu za kuishi miaka mingi mpaka uzeeni bila kutaabika. Na kuishi ni pamoja kuwa na mafanikio ya kukutosha yaliyomo ndani ya nafsi yako. Ndani ya nafsi yako ndio kuna kila kitu, ila tu kwa sababu hatujihusishi, tunachukulia kawaida. Mimi natamani uache kuwa mtu wa kuchukulia kawaida, anza kujipambanua. Wana ulimwengu wanajitambua kuliko watu wa Mungu, sijui kwa nini. Yaani walioko ulimwengu ni wenyewe, yani wako update, yani wanajielewa elewa kuliko watu walio kwa Mungu. Watu walio kwa Mungu sijui wamerogwa na nani, hata sijui. Hawawi kujielewa. Hebu tuache hivi bwana, tujitambue, tumjue yeye. Yeye ana nguvu na maarifa na akili kuliko chochote, lakini sisi tunaishi. Tusiishi hivyo, lazima tujue. Mbona maneno ya Mungu tunayachukulia kawaida? Kwa nini? Hawana ulimwengu, wana mavitabu yao wakisoma hayo wanayachukulia ni serious. Hii saa nitakuombea kwa Mungu, chochote kile kilikuwa kimeondolewa kwako kirudishwe. Mipango kwako ambayo ilikuwa haisogei irudishwe. Ukawe na ushuhuda mwezi kama huu wa 12, kuna jambo Mungu alikufanyia. Kama waliondoa nafsi yako akaweka pepo ndani, usiogope litakapokuwa linatoka, furahi kwa sababu ndio linatoka na roho ya Mungu inaingia upya. Walikupandikiza magonjwa, furahi, magonjwa yanatoka, uzima unaingia. Hamna mashaka. Tumeelewana eh? Walivuruga maisha yako, ndio anza kuona vinaondoka vilivyovuruga, yanakuja maisha mapya. Kwa hiyo Mungu leo ametukumbuka. Sasa tuelewane. Nataka nikuombee kwa Mungu. Kwa vile nilivyoviona, naamini kwamba unatakiwa uwe navyo. Hata kama havionekani kwa macho sasa kwako, vitaonekana kwa macho kwako pindi sio muda vitakapoanza kuonyesha matokeo ya kazi unazozifanya zikionekana. Kwa sababu kuonekana kwa kazi za mtu ama kufanikiwa kwa mtu, mafanikio hayaji mpaka kuwe na nguvu fulani unayo, ndio unaanza kuona matokeo ya mafanikio. Na tuna imani hiyo sote. Tunaonaga wakati mwingine unaona mafanikio hayaendi, kuna saa unaanza kuomba, Niombee biashara yangu, mtumishi niombee hiki. Na ukiombea tu unaanza kuona mabadiliko wakati mwingine. Kwa natamani niombe, nikuombee. Katika yale nimeyaona, natamani nianze kuyaona na kwako. Yaani yale niliyaona kwamba yalikuwa maisha ya watu yanafanya nini huku, nataka Mungu afanye kitu na yanawezekana. Na hii ndio ibada ya leo inahusu jambo hili. Tarajia jambo lolote kutokea kutoka wakati huu kuanzia sasa. Yaani uanze kutarajia mimi nitakuombea. Kumbuka mimi nitaomba, naweka mikono. Sijui ni nini kimepungua kwako. Mungu ndo anajua. Mimi nitakachofanya ni kuweka mikono. Sijui kilichopungua kwako, ambacho umekuwa ukikihitaji lakini hauna. Ambacho kilizolewa. Sasa mimi nakuwekea mikono sawa sana na hivi alivyo niruhusu, nilienda mahali na yeye. Kwa vilivyotolewa kule sijajua ni vya wewe peke yako ama ni vya watu wengi. Na kama walikuwa ni watu wengi, basi kila mmoja atapokea sawa sawa na kila ambacho kilitakiwa kuwepo ndani yake. Sio nielewa. Kwa utakapokuombea leo hii kuna vitu vitaingia ndani yako na likawe jema kwako. Usogee mbele. Hebu inua mikono yako. Sema, Mungu, najiweka wakfu na kujifungamanisha na utukufu wako kamilifu, ya kwamba umenikumbuka na umenipenda kwa kunihurumia, hautaniacha. Utakuwa msaada wangu siku zote, hata kizazi kwenda kizazi. Katika vizazi vyangu utanikumbuka tu daima, nitauona mkono wako wenye neema kuwa juu yangu na kwa vizazi vyangu. Najiweka wakfu mimi leo na kwa niaba ya wengine. Najua leo utakapokwenda kugusa maisha yangu, utagusa na maisha ya familia yangu, utakuwa na jambo jipya kwangu kutoka sasa, katika jina la Yesu, amen. Na jambo lingine la kujikumbusha, ili uone kwamba we ni salama na nguvu ya Mungu au nafsi yako inaishi. Yaani matokeo yake utakuwa unatakiwa kuona wachawi wakishindwa mbele yako. Wanapanga mipango, hawana uwezo wa kufanya jambo lolote kwako. Wanainuka kupigana na wewe, lakini wanakuwa hawana uwezo tena wa kupigana na wewe. Na hiyo ndo Mungu aliifanya kwamba mwanadamu atakuwa na nguvu dhidi ya vitu vyote na atatawala. Ndio maana kusema akatawale. Na hapo lazima utafakari, kwa nini alisema akatawale? Ana nguvu gani ya kutawala vitu? Maana vitu ni vingi vilivyoko duniani, lakini ambaye akatawale pamoja wa kiume na wachawi, kwa wasiwe juu yako, watawale.
Nielewe, nafsi ya mtu ikiwa na nguvu, hakipo kitakachomtawala hivi vitu, ila roho ya Mungu ndio inakuwa inamtawala na kumsaidia, kumuongoza, naye anaanza kutawala vitu vingine na kuviongoza. Mungu awasaidie. Bwana akukumbuke leo kwenye kila hatua ambayo kwako ilipungua, urejeshewe kuanzia sasa, na ukaanze kuona upya kwenye maisha yako, na ushindi uonekane kwako. Uweza wa Mungu ule ambao ulinichukua leo na kunipeleka kwenye bahari kuu, kwenye mazingira yasiyowezekanika kuyafikia, huyu Mungu mwenye uwezo akukumbuke, akukumbuke kikamilifu, akukumbuke na kukugusa, akukumbuke na kukutendea jambo jema, kumbuke na kukuponya. Auruhusu mkono wake uzungumze na maisha yako yote, ili kila lililokuwepo kwenye maisha yako lirudi katika hali ya kawaida ya maisha halisi ya vile ulivyoumbwa, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nitakuwa salama.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse,
Kuwe na mabadiliko juu ya maisha yako
nitakuwa
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo kuweko na hatua mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Jina la Yesu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Jina la Yesu aliye hai.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Niguse.
Umeiponya nafsi yangu kwenye ile bahari kuu, umeokoa mafanikio yangu Kwenye ile bahari kuu umeokoa kizazi changu. Kwenye ile bahari kuu umenirejeshea amani yangu. Kwenye ile bahari kuu umerejesha neema yangu. Kwenye ile bahari kuu umenirejeshea nafsi yangu. E Mungu wa mbinguni, mimi nimekuinulia mikono nikitangaza kukushukuru kwa huo wema niliouona kwa kusikia yale yote uliyosema. Kwa masikio yangu nimesikia. E Mungu mwingi wa utukufu na rehema nyingi, mwenye agano la kweli, umenitenda jambo jema leo, nami nimesimama mbele zako, hali nimeinua hii mikono, ni mikono ya kukushukuru wewe uliye mwaminifu, ambaye hutaacha mwenye haki apotee. Umenilinda daima na umenilinda kwa ukamilifu. Asante Mungu kwa uaminifu wako na kwa ukuu wako, maana wewe ni mwingi wa ajabu, maana wewe ni mwingi wa nguvu, Mungu mwenye kuokoa na mwenye kurejesha kwa hao wapendao. Nasi tumeziona fadhili zako na upendo. Acha nikushukuru kwa uaminifu wako. Acha nikushukuru kwa hizo baraka zako. Haujatunyima wala hujatupungukia. Umelishika agano kwa mamlaka na uweza, katika jina la Yesu. Asante Mungu uliye mwaminifu kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Ninakutukuza wewe hata sasa. Umeikomboa nafsi yangu na mikono ya kuzimu. Umekomboa biashara zangu na mikono ya kuzimu. Kuanzia leo nafsi yangu iko huru katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ipo huru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafsi yangu iko huru kwa jina la Yesu. Nafsi yangu ipo huru katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ipo huru. Nafsi yangu ipo huru kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nipo huru.